Wanaendelea kukopa kwa wakopeshaji hao wenye lugha tamu, wakati nia ikiwa ni kujitajirisha kupitia migongo ya wastaafu hawa. Wastaafu hawa wanapodhulumiwa, kimbilio lao limekuwa ni taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa. Ndugu waandishi wa habari, mbele yetu tunaye mwalimu mstaafu anayeitwa Lord Isaac Ndaaru ambaye alitumikia taifa hili na kuhitimisha utumishi wake mwaka 2017 akiwa mkuu wa shule ya sekondari Garapo iliyopo wilayani Babati. Hivyo mwalimu huyu alistahili mafao yake baada ya kulitumikia taifa hili. Wakati akisubiri mafao yake, alikopa kutoka kwa wakopeshaji wa mitaani jumla ya shilingi milioni 14 na alitakiwa kurejesha mkopo wote pamoja na riba mara baada ya kupokea hayo mafao yake. Ndugu waandishi wa habari, bila hiari na bila kufahamu, mwalimu huyu aliwekewa riba ya 300% tofauti na 41% aliyokuwa ameizoea kwa kuwa mikataba wanakaa nayo wakopeshaji hao. Hivyo kutoka kwenye mkopo wa shilingi milioni 14 walaghai hao walijipatia shilingi milioni 42. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 22 na laki 4 tutazirejesha leo kwa mstaafu huyo. Ndugu waandishi wa habari, maandiko matakatifu katika Biblia kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kinasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yanayokosekana katika jambo hili ni kutoelewa kwamba tunayo benki ya Posta, wengine wanaita Tanzania. Kwa upande wa udhibiti, katika kipindi tajwa hapo juu, mkoa wa Manyara ulifanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 147,897,612, fedha ambazo zilirejeshwa kutoka mikononi mwa watu wasiokuwa waaminifu. Sehemu kubwa ya fedha hizi zilikuwa ni mikopo toka katika benki ya kilimo, yaani TIB. TAKUKURU katika kipindi hicho pia ilifanikiwa kuzuia na kumrejeshea mjane jengo la nyumba yake yenye thamani ya shilingi milioni 70, nyumba ambayo ilikuwa ni ya ulisi baada ya mume wake kuwa amefariki. Kimsingi mjane huu alikuwa amedhulumiwa na afisa maendeleo katika wilaya ya Kiteto. Pia kupitia kazi za udhibiti tulifanikiwa kuokoa mahindi kiasi cha magunia 90 yaliyokuwa wanadaiwa diwani wa kata ya Sunya pamoja na mwenyekiti wa CCM kata ya Sunya. Wawili hao waliingia mkataba wa kulima shamba la kijiji kwa makubaliano ya kutoa gunia moja kila eka. Baada ya mavuno wakagoma kufanya hivyo hadi walipolazimishwa na TAKUKURU. Tunatarajia magunia hayo yatakabidhiwa katika shule ya msingi Lotepes wilayani Kiteto kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Tunazo pia taarifa kuwa wapo vigogo wengine wawili nao wana mikataba kama hiyo na hawajatimiza mikataba hiyo kwa kutoa mahindi walioahidi. Niwatake vigogo hao wawasilishe mahindi hayo kwa mujibu wa mikataba yao, la sivyo tutashughulika nao bila kujali hadhi zao katika jamii ya Wanakiteto. Kuhusu uchunguzi na mashtaka, katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2020, TAKUKURU ilipokea jumla ya malalamiko 135, ambapo kati ya malalamiko hayo malalamiko 104 yalihusisha makosa ya rushwa na malalamiko 31 yalihusu makosa.
Kwa niaba ya serikali ya Tanzania awamu ya tano, nawashukuru TAKUKURU kwa kila linalowezekana. Hata sijui niwalipe nini, kwa sababu hizi hela nilikuwa najua zimeshapotea na siwezi hata kuweza kusimulia jinsi ilivyokuwa.
Kwa sababu ilikuwa ni milioni 7 inakwenda kwenye milioni 7 tena zinajumlishwa zinakuwa 42, na katika 42 yani nilipokuwa na shughulika na TAKUKURU kupata ile taarifa tu kwamba zimeanza kurejeshwa, nilikuwa kwenye basi natoka kwenye msiba Dodoma, nilianza kulia kwenye gari. Watu wakafikiri nimefiwa, lakini mimi niko najua kwa kweli ni sawa kama nimefiwa, kwa sababu nilijua nimeshapoteza hizi hela. Maana nilipata milioni 42 zimekwenda na pensheni yangu ilikuwa ni milioni 71. Sasa huwezi kuamini milioni 7 kwenda kwenye milioni 42 ni jambo ambalo kweli mimi nilipoanza kuliwasilisha TAKUKURU sikuamini kwamba hizi hela inaweza ikarudi. 7 7 14 kwenda 42, narudia tena, ni jambo ambalo sikuamini. Lakini historia ilivyokuwa siwezi kueleza, kwa sababu nikianza kueleza hata vingine naweza nikaanza kulia tena. Lakini nawashukuru TAKUKURU na nina imani na chombo hiki. Hata siku ile nilipofika nikasema nina imani na TAKUKURU kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi mengi tu hata ya shuleni niliwahi kuyawasilisha wakati fulani wa nyuma, walishughulikia miaka ya nyuma, na siwezi kuamini. Nasikia kwa vyombo vya habari baada ya kupata taarifa sehemu zingine jambo hili linashughulikiwa. Mimi nilifika nikiwa na imani kwamba TAKUKURU watashughulikia hili jambo.
Unawaambia nini sasa wale wengine ambao wame
Kweli kabisa, walimu kama mimi na watumishi wengine kama mimi, kama jinsi mimi